Mwenzetu huyu ametuacha jamani, Mungu amsamehe. Na sisi tuliobakia wanawake kwenye hizi social media, tutokeni zifungwe na mufute mavideo ambayo mumeyaposti, kwa sababu mutakufa kama mwenzenu alivyofanyeje, alivyokufa, na sote tutakufa kama wenzetu walivyokufa. Yakitokea ya faradhi, mmoja wetu akafa, tutamuombea maghfira na tutamtakia pepo, na ni sawa, kuna aliyekataa. Madamu amekufa ni Muislamu, ana iman, huyu tunasema Allahumma ighfir lahu ama Allahumma ighfir laha, Mungu amsamehe, na tunanyamaza maovu yake kuyataja. Sasa sisi tuliobakia twatakiwa tufanye nini? Na leo la kuulizwa, maana mmoja asema mwenzao amekufa, wakamtakia maghfira, Mungu amweke pahali pema, na sisi tunasema amin, Mungu amweke pahali pema, amsamehe madhambi yake, amwangalie kwa jito la huruma na amweke pahali pema pamoja na wema. Kila mmoja twamuombea katika Waislamu waliokufa katika imani zao. Kisha nasaha nyingine atakiwa itoke hivi, isitoke vile ilivyotoka. Siseme jamani vifo vimeenea siku hizi, twatakiwa tupendane, tujuliane, alafu basi. Si sawa kusema hivyo. Ama naweza kusema ni sawa, lakini kungeongezwa na maneno kidogo, maneno kidogo ambayo atakiwa yaongezwe pale mbele. Na TikTok tutokeni na kujiposti tuacheni, ndugu zangu, wanawake wenzangu, wape wenzako nasaha, wewe ambaye ni mwanamke, kwa sababu sisi pia tutakufa kama alivyokufa fulani.
Natumaini hamuna neno, nyote wazima. Jamanini, tunaambiwa katika hii dunia tukiishi tukumbuke kifo. Na mwanadamu mzuri ni ule kila akikaa baada ya masaa mawili matatu, sekunde, dakika, anakumbuka kifo. Na katika yote haya, TikTok imekuwa ni chombo cha ujumbe cha kufundishana. Lakini asilimia ya sisi, hususan sisi wanawake wa Kiislamu, tumeichukulia vibaya, tumeifanya ni chombo cha kutukanana, ni chombo hakina maana, ni chombo ambacho tunaweza fanya mambo yetu maasi, tunaweza chonga pale, tunatongozana pale. Wanawake sasa tumekosa adabu pale, ndo tunafanya ngono, tunafanya kila kitu. Jamanini, kuna kitu kimoja nawaomba niwaambie, na hili jambo limezungumzwa na kila mtu. Mwenzako anapokuondokea ama utakapokwenda mazishini kwa mwenzako, naomba yale mazishi ya mwenzako ama kifo cha mwenzako kiwe funzo kwako. Wewe zima huo puuzi. Kifo cha mwenzako kiwe funzo kwako. Hilo ndio ombi langu. Na ukisema kifo cha mwenzako kiwe funzo, unakaa chini unaangalia aliishi vipi, alikuwa anaamini na kipi. Duniani mbaya 100% duniani hakuna. Hakuna mbaya 100%. Aliye mbaya duniani ubaya wake anao, uzuri anao. Huo ndo binadamu ulivyo. Na hakuna mwema 100% pia. Lakini unafaa uangalie maisha yake alivyoishi na vile alivyoondoka. Wengine tunaondoka duniani hata ile time ya kutubu Allah hajatupa. Kuna wengine Mungu amewapa umri, wamefika miaka 80, 70, 90, wanasema Allah anawapenda. Kweli Mwenyezi Mungu anatupenda sote. Lakini akikupa umri, amekupa umri ufanye kutubia na uishi katika maisha upate kuondoka duniani ilhali wewe ni msafi. Na kuna wale huondolewa mapema kwa sababu mbele yao si nzuri. Mathalan, kivovote vile, naomba kifo cha mtu ambaye umeenda matangani kwake yoyote yule, naomba kiwe funzo kwako. Ujue unaweza funga pumzi time yoyote. Tujifunzeni kuishi na watu kwa uzuri. Hii tabia ambayo tunashinda tukiongea tukisema sijui wema hausaidii tena ni uongo. Wema anayekulipa ni Allah, ulipi ni mwanadamu. Fanya wema wako uondoke. Na jamanini, tukaeni chini. Malumbano ya ndani ya mitandao, kutukana na kutoleana siri zetu, tutumie hichi chombo kupeleka ujumbe ambao tunautaka. Let's create this for our purpose. Kama wewe uliamua ni kutoa ushauri na saa, toa.
Kama ni kufanya nini, toa. Mambo yasokuwa na maana ya kujitia aibu. Tukaja katika TikTok tukatingisha mititi hapa, tukatingisha matako, tukaoneshana sisi tumpatiwa mzigo mwingi. Oh, sijui tumejifungua watoto wa kiume. Oh, sijui nyinyi mnaona ni raha kutiwa mimba ya mtoto wa kiume, tunakwenda huku tukitangaza. Kaeni chini mujue zile zile baraka, zile zile mali aliyetujalia ni Allah na mwenye kuzichukua ni Allah. Na hata kama unaona vipi Mungu kakujalia mtoto wa kike, kakujalia wa kiume, kakufanya nini, ndio tabia yako ya kusunduga watu. Ndugu yangu, anaweza wachukua ama ukawaacha hapa duniani. Lakini ushauri wangu ni huu: vichuuzi ambao mumekaa karibu na wanasiasa, munajulikana na wanasiasa wote, vichuuzi ambao munatumia watoto wenu wa kike, maslahi yenu ya nyumbani, kila kitu kinapelekwa na mwanasiasa. Vichuuzi ambao mumezoesha watoto wenu kuombaomba kwa wanasiasa, kaeni chini mujue kuna siku utakatika, kama vile kamba inavyokatika ukianika nguo. Na wanasiasa ninavyokuambia, wale ni simba ambao wanangoja, ni nguruwe, ni paka, ni nani. Watoto wako ulivyokuwa hai ulikuwa ukiwashauri usiende kwa huyu, usifanye kwa huyu, usiende kwa lile. Lakini utakapokatika, watoto wako watatumika kama madasta machafu na madasta mabovu. Vichuuzi ambao munaonesha watoto wenu wanasiasa, munachukua watoto wenu kwa wanasiasa, munawauza kwa njia za ngono, wanatumika. Hao watoto akili zao haziko vizuri, bado ni watoto. Wafundishe kufanya mambo ya kisawasawa kabla hujaondoka duniani. Wakifa ni wale ni watoto, watatumika katika njia iliyo mbaya. Na hilo ndio wazo langu. Asilimia kubwa nyinyi vichuuzi munajuana na wakubwa wakubwa, lakini watoto wenu hawana jambo moja la maana. Wamelipiwa elimu na pesa za ushuru, pesa za maofisi kwa women rep mumemaliza kwa kupatiwa mabasari, pesa katika maofisi za maseneta mumemaliza kwa kupatiwa favors, maresheni munapewa, kila kitu munapewa, lakini hamupatii watoto wenu career za kulast, za kuwa save baada ya nyinyi mkifa. Jamani, tahadharini kufundisha watoto wenu kutoka kwa wanasiasa, kuombaomba kwa wanasiasa. Wakati utakapoondoka duniani, huyo mwanao atatumika kama tambara bovu. Na alafu nakuuliza, unaweza postiwa na mwanasiasa yoyote yule. Ukifa baada ya dakika 10 unapostiwa na kila mwanasiasa, hata rais anakuposti, kila mwanasiasa anakuposti. Kweli ni privilege. Ukikaa duniani au utajulikana, Batuli alikuwa julikana na watu wakubwa wakubwa, amepostiwa na kila mtu. Lakini kaa chini ujiulize, je, mimi katika wall ya Allah, Allah amenipost, Malaika Jibril amenipost, marafiki ambao wanaokuja kukuzika wako aina gani? Na tuacheni kudanganyana. Mwenyezi Mungu kweli ndo mwenye hisabu. Lakini kila mmoja ambaye anajua dini na amesoma dini na ana dini imemwelekea, kila mtu duniani ataondoka duniani kulingana na maisha yake aloishi. Hata uwe mwema vipi, uwe mbaya vipi, matanga yako itakayokupeleka tutaona vile ulivyoishi duniani. Unaweza kuwa wewe ulikuwa kwenye TikToker, lakini huko nyuma uko na mashehe, una mambo mazuri wanaofanya, wale ndo watakuja kukuzika. Jamanini, tujitahidini, tujitahidini sana. Hii TikTok ni chombo tu kama vile kutumia cha simu, ni chombo tu cha kutumia cha kupeleka ujumbe. Haya si maisha yetu tu. Kuna siku tutaingizwa kaburini, hatuna hata mtu wa kutusimamia. Wallahi ni aibu, ni aibu, tena ni aibu sana. Na maisha ya mtu ya kaburini yanaanza ile siku yake alokata roho. Pale katika ile matanga ndo msongamano, ndio msutano, ndo kila kitu, ndo kila kitu. Wacheni kifo cha mwenzetu kiwe funzo kwetu. Wacheni kifo cha mwenzetu kiwe funzo sisi matiktoka ambao tuko hapa. Tunavua nguo tukitembea uchi, hatuna mahijab, tunatembea tumebandika mipisi mpaka huku, tuna advertise sisi warembo tunafanya nini? Tuko wengi. Tumwogopeni Allah. Tumwogopeni Allah, tena tumwogopeni Allah kililahi.
Na kila saa wewe ukitoka, kama wewe ni Muislamu, mimi sifungi ninja, nawaambia kama mtantukana muntukane, kama mwaniambia mimi matusi nishazoea, ndo maendeleo yangu. Lakini tunawaambia vichuuzi ambao mumezoea kuwauzia wanasiasa watoto, vichuuzi ambao mumezoea kuwapeleka watoto wenu katika ngono, tumieni hao wanasiasa, wafanyeni watoto wenu madaktari, wafanyeni watoto wenu waweze kujikimu kimaisha. Leo ukikatika, watoto wako watatumika na wanasiasa kama tambarare bovu. Jamanini, tuzungumzeni ukweli, tuacheni kushinda tumepakapaka maneno huku, tuacheni kushinda tume beat behind the bushes, mpaka tufanye kifo cha ambaye ametuondokea tukifanye kiwe funzo kwetu, ndio tutakuwa na maisha ya kuendelea. Tuishini maisha mazuri, kuishi na wanasiasa wao si ndio watakusimamia kesho katika mlango wa peponi, watakupost kila mahali. Lakini kesho ukiingizwa katika mlango wako hutamwona hata mwanasiasa mmoja amekusimamia. Pesa zao za moto wanakupa wewe kwenda kutendea wema. Jamanini, tujifundisheni kutafuta pesa zetu za jasho letu tukazitendea wema, si pesa zilizonyang'anywa wananchi, si pesa ambazo zimeumiza watoto wetu kwa kuuza madawa, watoto wetu wamekuwa mateja, watoto wetu wamekuwa nini. Haya maisha hayatusaidii. Kaa chini ujiulize, mimi kesho nikifa nitapostiwa mpaka na rais. Je, katika woli ya Mwenyezi Mungu mimi nimepostiwa na nani? Alafu kuna watu wanasema kuwa aliondoka kaondoka, bado Batuli aondoke. Mimi nitakufa. Nitakufa kwa sababu uhai niliupata, lakini kabla sijakufa kuna kazi Allah aliniandikia niifanye, na Allah hata nichukua kabla sijaikamilisha, na wakati wangu ukifika nitakufa. Lakini kwa sasa nichukieni tu, bado mimi bado nipo mpaka Allah atakaposema inshallah.
Asalamu alaikum, vipi hali zenu? Ndo nimetoka hospitali. Kama nilivyowaambia, sitajali mshono, sitajali chochote. Napitia saluni kwanza ndio je mwachambe kama narembeka, sije mkaniambia ni kwa kinyanya kizee. Msione watu wanyamaza sana. Vifo vya kawaida na vifo vya kila mmoja, na kuna vifo vingine havizoeleki. Kuna vifo sawa vazoeleka, na kuna kifo ambacho hakizoeleki, yani huwezi kuaccept kwamba kimekuwa kime happen. Sijui kama umenifahamu vizuri sana. Yani hii kifo cha mama yetu ilikuwa kama mjadala katika huu mtandao, kama mjadala katika huu mtandao, kila mmoja na mapungufu yake. Mimi na mapungufu yangu, wewe na mapungufu yako, wewe na mapungufu yake, kila mmoja na mapungufu yake hapa. Hata yeye marehemu pia alikuwa na mapungufu yake. Si wakati wa kunyweshana vidole kwa kila mmoja. Hakuna mkamilifu kwa hii dunia. Hata yule anayoswalisha pale msikitini pia hayuko mkamilifu. Sijui kama tuacheni kujipatia matumaini ya kuwa sisi wakamilifu. Na si eti imekuwa wewe ulikuwa ukitukana na yeye, wewe ulikuwa ukitukana na yeye. No, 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 no. Hii ni dunia. Lazima watu wapishane midomo, lazima watu wajue kwamba sisi ni wanadamu, na lazima watu wajue kwamba mdomo huu hauna bump, uko straight. Sijui kama umenielewa. Marehemu mwacheni alale salama. Kwanza mimi ndo nilikuwa mteteaji wake mkubwa sana hapa kwa TikTok. Sasa msijifanye nyinyi ndo marafiki, msijifanye ati kufa. Wakati alipokuwa kitukanwa haswa, kabla mimi hasa nianze kumtukana yeye, mlikuwa mko wapi? Mlikuwa kumasimama naye wapi? Mlikuwa marafiki wa kweli nyinyi? Mlikuwa si marafiki? I was the only person who standed for her. Ndio mwisho mwaka jana tukaleta tofauti zetu kidogo na tukaja tukarekebishwa na waheshimiwa through conference call. Lakini hamukujua. Tumefahamikiana, tulipeana ile mipaka ya heshima. Kila mtu afanye shughuli zake. Ndio kampata yeye hanizungumzii, ndio kanipata mimi na mimi simzungumzii. Hata pale mazishini watu hawakwenda kumzika Digida, watu walikwenda tu kufuata tumbea na masengenyo. Wengine walikwenda kwa raha. Matanga ni mazishi gani ambapo kuna msuto ndani? Mazishi gani ambapo kuna vidole vya kutiana utosi ndani? I was there. Niliomba ruksa hapa hospitali nikaenda. Niliona na macho yangu na nikashuhudia kwa macho yangu. Acheni kujipatia shobu bwana. Acheni bwana. Kila mmoja hapa atakwenda na wakati wake. Kila mmoja hapa atakufa. Sote ni marehemu watarajiwa. Hizi pua za angalia chini. Yaani pale chini ukaambia you will come here.
Msijifanye ati nyinyi ndio mlikuwa marafiki marafiki. Wakati alipokuwa akipitishwa hii mikasa yote mlikuwa wapi? I was the only person. Na nilipokuwa natukana na Digida, hakuna aliyekuja kumdefend Digida, hakuna. Nobody. It was me and her. Kwa sababu kulikuwa hakuna rafiki wa kweli. Tusemeni tu ukweli bwana. Na tulikuwa tunawachangamsha nyinyi TikTok usiboeke. Leo hii mkuu oh. Ameshasema na sijali na mshono wangu aka yani mkuu nyinyi ndio majaji. Digida alipokuwa kitukana, nisimtaje tena mamangu, samahani popote ulipo mamangu, lala pema peponi pala pona wema. Wakati mama alipokuwa akitukana na watu hapa, hakuna mmoja aliyejitokeza akashindana kama vile mimi Amal. Sijui kama tumefahamikiana. Tulipoleta tofauti zetu mimi na yeye pia hakuna ashawahi kunitolea video mimi kuhusu Digida kumtukana. Never. Hakuna. Leo hii wajitia alikuwa rafiki, wanafiki nyinyi tena wakubwa sana wa mbea za bizabina. Hata nyinyi mliokwenda kuzika pale, wengi waliokwenda tu kwa usabasi na umbea kuhakikisha kama wengine walisherekea haswa. Mwisho wa kusha hajageuza topic, nilikuwa sijui, ilikuwa sijui. Hujui vipi? Simu kama tatu uko nazo, pia habari kupigiwa hujapigiwa, uliko kuwafurahikia kwamba yule ameondoka. Jamani, tuwekeni wazi. Sio wote walisikia uchungu hapa. Jamani, najua mimi mdomo wangu wa Hamali mimi si ukati, huu mdomo si ukati. Mimi nazungumza ukweli. Na kisu changu hivyo hivyo tumboni. Nazungumza ukweli. Nyinyi ni wanafiki tena mna ambe ambe zabizabina. Katika mazishi masengenyo nilikuwa nawamulika. Nawamulika na wengine niliwachukua video, I'll post them here. Guys, I was the best friend in marehemu. Let me be honest with you. Kwa sababu wakati nilikuwa napishana naye kwa midomo, hakuna hata aliyeingilia hapo. Hakuna hata aliyejaribu kumtetea wala kunitolea video. Lakini wakati sijakosana na marehemu, ilikuwa hata kitukanwa mimi ndo nasimama kipaumbele, natukana najibeba kifua. Lakini wakati waheshimiwa walipoingililia kati yangu na marehemu, tuliweka katika conference call na tukaelewesha na tukaambiwa kila mmoja aangalie yake, tukionana tutasalimiana. Ndio ukakuta pale marehemu aniongelelei, ndio ukakuta pale mimi simuongelelei. Ndio maana kifo chake kimenikula. Kifo chake kimenikula. Msijitie ati maja hapa, wajua naomba msamaha, wajua what? Kila mmoja na mapungufu yake. Ni lazima watu binadamu wapishane midomo. Ni lazima ilikoko hii dunia hivi ameondoka, patatokea mwingine. Atapishana midomo na wengine pia. Manake after marehemu mimi sasa niko hapa. Kuna watu watajibeba kifua sasa washindane na Amali pia. Na mkae mkijua hakuna atakayekaa hapa duniani. Hakuna atakayeishi milele kwa hii dunia. Hakuna. Sote ni marehemu watarajiwa bwana. Leo hii nkuwa makashifu watu, maustadhi wenyewe pia siku hizi wameingia kwa siasa, hawasomeshi madrasa vizuri. Masheki wenyewe siku hizi wapigania viti vya UDA. Maja hapa kutupatia wosia. Wosia upo wakati wewe mwenyewe wosia umeuacha ukaenda kupigania siasa. Siasa yenyewe iko na mambo yake mia kidogo. Kuna matusi, kuna nini huko ndani, hakuna temu ya kuswali. Waja kupata tu mawaidha hapa masema sijui nini sijui nini. Mimi nishasema nini niongee nitoke. Na pale ulipo mamangu lala salama. Umeniacha mimi hapa Mombasa 001. Mama nitapambana na wale watu wako ulikoko umeweka mbavuni mama, ambao mimi nawajua. Kuna wale ambao walikuwa wameweka mbavuni, yani vyovyote vile mama yuko nao. Wale ambao nawajua mimi kwenye list sitawatupa mama, hiyo nakuahidi. Hiyo nakuahidi. Maana mama tumetembea sana, mama tuajuana sana, mama tumefanya mambo mengi sana na nawajua wanao sana. Kwa hivyo mimi nasemaje, yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Naongoja mpoe. Na Chimami nakupenda sana mwanangu. Abu nampenda sana mwanangu, Sabrina nampenda sana mwanangu. Wote. Na ni watoto ambao hata wakati mnapishana na mama yao mdomo, walikuwa hawa watoto hawajibu nyinyi. Habari ndio hiyo, na nimeondoka kwani kesho.
Sasa yule aliyetunga, yule aliyetengeneza klipu ile au picha ile ameondoka duniani. Ameondoka duniani, amekwenda mbele ya haki. Yale maovu ambayo ameyasambaza yako.
Aliandika upotofu umebaki katika kitabu, katika makala, katika Facebook, katika wapi, yamebakia yale. Yeye yuko kaburini. Amesambaza picha chafu akaondoka duniani, zimehifadhiwa, ziko ndani ya mitandao, yeye yuko kaburini. Sasa kila Muislamu anayeona, anayetazama, aliyeletewa, wewe kule uliko unafikishiwa yale madhambi. Adalil, qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, na watabeba madhambi yao wao wenyewe walioyafanya na madhambi ya wale ambao waliwasababisha madhambi yale kuyafanya. Inna nahnu nuhyi almauta, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika sisi ndio tunaofufua waliokufa siku ya Kiyama, na tunaandika yale walioyafanya wao wenyewe.
Nini? Amposti sijui, nasema sijui nini. We! Nitaposti mimi, nijiposti, nijiposti, nijiposti kila kukicha. Cheza na Mungu we. Mkiyafanya mabaya mkumbuke kuna na Mungu wenu nyuma. Na mkiongea watoto wa wenzenu mkumbuke kuna na Mungu anytime, saa yoyote anaenda. Anawachukua kwa sana wakati. Sio kukaa kuongelea watoto wa watu, mkiingia kwenye mitandao mwatukana watu, ulala unaamka umeota na uhondo tayari. Vitu waanza. Tosha posti. Nsiposti. Mimi nsile marungi yangu akanishuka. Nsile mira yangu mimi kanishuka, maana sasa naagiza kilo. Maana leo ndo Jumamosi yenyewe. Kwa hiyo mimi nsile mirungi yangu mimi kanishuka. Kisa selebu kafa. We! Mimi hata mimi najali. Nizungumzeni, mkizungumza mkimaliza, maana najua mtazungumza na wenye kurekodi, rekodini hali wali kumama zenu, maana sijali kurekodiwa. Mzoea kurekodi, mtarekodi mpaka mikundu yenu. Rekodini, mrekodi mpaka matako ya nyanya zenu pia mrekodi muyaeke. He. Maana si mlikuwa mshazoea kuninio kukaa mkisikiza watu wakitukanwa. Sasa hii mimi sitaki kutukana mtu, nataka ninyamaze. Maana mimi hulka yangu ya kuingia TikTok siku hizi sina. Wakati huo ndo nilikuwa nikiingia TikTok nikichambana naye na nikaamua ninyamaze. Kwa hiyo mimi sitaki maneno yenu, muniate kama nilivyo. Muniate. Sitaki maneno na sitaki ukwaju wenu na ubajo wenu, maana mna ubajo sana. Pike vichipsi vangu mwenyewe nile, nitafute rungi nikae, mchonge mposti, maana nataka niposti. Kuna nyimbo maskini, mimi si mnafiki bwana. Maskini yule mama, ati nianze kuzungumza uongo. Mimi nakujua wewe siku zote hizo huongei naye mpaka taarifa unzipata ankufa. Ati tulipatanishwa na mtu fulani. Sinchefue mimi. Siku zote hizo muongei, tumpatanishwa na mtu fulani. Sijui alikuwa sijui maskini kama mamangu, maskini alikuwa kama unafiki huo sina. Ati tulipatanishwa kabla maskini haja kufa. Mbona mku vile ulivyokuwa na sifa na umbea na ubajo, mbona ukuingia katika TikTok ukasema mimi na mtu fulani? Maana tukujua wewe huna siri. Ungeingia mimi na mtu fulani tushapatana, maana wewe huna mdomo wa kukaba. Mimi na mtu fulani tushapatana, tukajua mlipatana. Maana katika watu waliomtukana mimi nilimtukana, lakini najiona kama nilimtukana kitoto, maana wewe ulimtukana. Kwa hiyo wewe ndio ulikoko uingie, maana nakujua una sifa, una la kunyamaza bibi wewe, uonalo ongea. Mnajua sasa hivi ungelikuwa ulishika na speaker. Mimi nishamsamehe, tulisameana, tuliitwa, tukazungumza, na tungekuwa tuona mpaka video mwafanya. Mambo ya kinafiki jamani, nyi wa maana najua huna dogo. Wote hao mlio hapa nyote nawajua hamna dogo. Na
Constable Kenya